Na DS Mnyama tena anasema ana ujumbe anataka kuwapa Middleweight. DS Mnyama.
Kama kawa.
Eh bwana, ujumbe gani unataka kuwapa Middleweight?
Mimi nataka niseme hivi. Kuna kitu nataka niongee kutoka moyoni. Hii ni kwa ajili, yani nimeingia finali, hii ni kwa ajili ya Middleweight.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba wewe umewawakilisha Middleweight wote, wewe umewabeba?
Nimewabeba wote, yani Middleweight sema nimewabeba wote Tanzania hii. Lakini wasiogope kucheza na mimi Middleweight, waniombe game, tucheze game, tu enjoy, tu fly. Middleweight yoyote Tanzania hii.
Mbona kama kuna mchezaji unamlenga? Mtaje.
Eh?
Mtaje.
Wanajua wapinzani wangu wanajijua wote. Sababu siwezi nikamsema kwamba ni nani.
Sawa.
Lakini middleweight ni wengi.
Sawa, mimi binafsi yangu naona kama unamlenga. Ujumbe huu kama unampelekea Ashish Mella.
Yule ni mpinzani sawa, lakini sasa kuna mambo fulani yalitokea nyuma mawili matatu, tulipishana kikauli. Lakini sasa akijisikia kucheza anacheza, tunamkaribisha aje tucheze.
Kumbe mlipishana kauli kidogo na Ashish Mella.
Eh.
Sasa kupitia Samz Pool TZ na nafasi hii ambayo umeipata, unataka kumwambiaje huu mpinzani? Maana katika middleweight wote naamini Ashish Mella ndio mpinzani wako wa ukweli.
Kweli kabisa.
Kupitia nafasi hii ambayo umeipata, ujumbe ambao umepeleka kwa middleweight, lakini nafasi hii ambayo umeipata unamwambiaje Ashish kwa mambo madogo ambayo mmepishana, yeye unamwambiaje?
Mimi na kitu cha kumwombea tu, kwa sababu hii ni michezo, kuna leo na kesho tunagombana, tunaelewana. Ila tu kiufupi tu tucheze puru, tuachane na maneno. Yeye akijisikia tu kupata nafasi ya kuniomba game, aniombe game, tucheze tu fly. Middleweight yoyote tu anaojisikia kwamba DS namtamani apite mbele.
Kwa hiyo anakuomba wewe au management yako?
Anapitia kwanza kwangu mimi au management ipo, anaweza ka organism na management pia, management ndio ikanifikishia ujumbe.
Eh bwana, nakushukuru. Au una la ziada?
Sina la ziada kiongozi.